Shangazi, jua kuna kitu mimi sikielewi.
Kipi hicho?
Tulivyomaliza kunywa chai, naona Nandi ameenda kujitenga pembeni. Wewe nao umekuja kukaa kwenye kistuli unawaza. Kuna tatizo gani pale?
Lakini yule mtoto wa kike atakuwa na matatizo.
Sasa hata kama ana matatizo, unahisi ni kitu gani kinachomsumbua?
Unajua mimi ni mwanamke na yule ni mwanamke mwenzangu.
Ndio.
Ninapomuona yuko katika hali kama ile, inanipa wasiwasi mimi.
Sasa unahisi atakuwa anawaza nini? Eh? Au atakuwa ameamua kukimbia mji? Unajua mjini nako kuna mambo mengi yanaweza yakamsumbua kamwaje kupumzika labda huku. Eh?
Au ulivyozungumzia yule mwanaume, au Konde karudi tena kumsumbua?
Ah, sidhani kama yale mazungumzo yangu ndio yamemtatiza, kwa sababu yule mwanaume aliye naye sasa hivi kule mjini anaitwa Loi, na Loi jinsi anavyopendana na Nandi na kuwa pia shangazi, Loi hawezi kumuumiza Nandi.
Au ni yule mwanaume Konde amerudi tena kuanza kumsumbua?
Sidhani kama Konde anaweza akawa amerudi mjini.
Kumbe nini?
Ngoja kwanza nizungumze naye. Sasa shangazi, eh? Acha niongee naye.
Alafu utarudi tena kwangu eh?
Yaani ni atoe kule afu nirudishe kwako? Alafu kesho ataniambia kitu kingine. Huo unakuwa umbea shangazi.
Fashion Carnival ni idea nzuri sana kuliko the first one.
Yeah, good. Basi mimi nafikiri nianze mipango. Halafu
Calm down.
una maoni? Hakuna shida. Tunaweza pia tukabadilisha sehemu kadhaa.
No, hii iko sawa kabisa. Yaani iko sawa. Unajua, napenda vile ulivyokuwa na passion ya kufanya hii project. Lakini nasikitika, sidhani kama nitakuwa na nguvu za kufanya hii project kwa sasa.
Nakumbuka, kila ujauzito unakuja na changamoto zake, lakini hili lisikutie wewe hofu, yeah? Mimi niko na timu ya kutosha, so you can just relax. I can handle each and everything by myself.
Sikia Hanki, mi najua hii project ina umuhimu sana kwako na hii project inahitaji sisi sote tuwe tayari. Yaani juu chini, iwe isiwe, mimi na wewe tunatakiwa tuwe bega kwa bega. Alafu pia mimi sio mtu tu wa kuamini kwamba naweza nikampa mtu yoyote kazi yangu akafanya kwa kuamini kwamba eti kitatokea kitu ambacho mimi nataka. Mwisho wa siku ikaja kuwa tofauti.
Come on. Naelewa. Can you please give me a trust? Nitahakikisha kila kitu kitaenda very smooth, na hata huyo mrembo uliombeba hapo tumboni atakuwa self as well.
Unajuaje kama huyu mtoto ndo mbeba pani wa kike?
Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu awe wa kike, awe mrembo na mkarimu kama mama yake.
Oh. Thanks Hank. But kwa sasa my decision is final.
Oh, come on, Tima. Una uhakika hapa hakuna mtu ambaye anaweza akakusaidia kama vile as a personal secretary au Devi labda anaweza akakushikilia?
Sikia nikwambie. Yaani hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akanifanyia kitu ambacho mimi mwenyewe naweza kufanya. Alafu isitoshe kwa sasa Devi hataki kabisa kuniona nikifanya kazi.
Okay. Bila shaka hujalikataa hili kwa sababu ya Tessa, right?
No, no, no. Hii ni biashara. Alafu kama ingekuwepo kwa sababu ya Tessa, nisingekubali hata kuwa na kikao na wewe tangu day one.
Anyways, let me wishing you a positive day.
Thanks.
Dumu tena. Ah, utanisamehe kwa kweli kakaangu.
Usijali, sijakuletea wewe. Nitabeba mimi. Sawa.
Mimi mwenyewe utanibeba. Hivi unajua nilivyoshiba hapa? Nimechoka.
Twende tukateke maji. Tutatembea taratibu, ukichoka tunapumzika njiani.
Ah, Chibu bwana.
Nandi, huku sio mjini kama ulikokuzoea wewe. Ni heri ujizoeshe sasa hivi huko na mimi. Kesho utadamka utanikuta sipo, niko shambani. Nani atakusaidia?
Marekani unaenda kila siku?
Sio kila siku. Mara mbili au tatu kwa wiki. Lakini wakati mwingine anategemeana na kazi ninazokuwa nazo. Oh, nimekumbuka kitu. Hutaki kwenda mpaka nikuimbie. Okay.
Nyamaza, usije ukanitoboa masikio, twende.
Haya Nandi wangu mimi. Shangazi.